Leo tulikuwa to meet na Debra na Church na nani, not Churchill, Brighton na huyu brother yake huyu Aleko. So tulikuwa tumepanga mi nimpelekee mtoto na yeye aniletee nini, aniletee panti yangu. But mi niliona kitu ya maana pale, kitu nilikuwa nataka ni aniletee hiyo panti yangu kwa sababu panti yangu ni kitu ya maana sana. So Debra tumemeet, walikuwa na Brighton na Alex na pia Ray alikuwa. So tukameet, mi nikamwambia nipee nini nguo yangu ya ndani ndio nimpee mtoto wake. Akakataa. Huyu dem ako na maringo, yani ni mtu huwezi hata msaidia. So huyo dem ako na kichwa mbaya, amechukua hiyo panti yangu akachoma, na mi nikamwambia mtoto wake hata wai muona, na ni ukweli naye mtoto hata wai muona juu mtoto hata tushauza, mtoto anatreatiwa poa mahali yako, ako UG Kasese. So Debra, acha nikwambie kitu moja, mtoto wako naye hutawahi ona. Debra amechukua panti yangu akachoma, na mi nikamwambia, nilimwambia vizuri, nguo yangu ukichoma hiyo kitu yako nitachukua nibandike hapa kwa uso, na nimefanya tu hivyo. Amechukua nguo yangu akachoma, na hiyo kitu yake nikachukua nikabandika hapo. Kwanza nimeenda nikamnyonga vibaya sana. Juu vile tumeongea, nikamwambia mimi sitampea mtoto wake. Ameanza kusema atachoma hiyo nguo. Vile amesema hivyo, mi nikaona acha nimwachie hiyo nguo afanyie vile anataka. Mi nikaenda zangu. Sasa nikienda ndio nikasikia nini vitu zangu zikiniambia anaendelea na kuchoma hiyo nguo. Sasa nimeenda nimepata kama amechoma. Mi nikaanza kumnyonga juu mimi ni nani? Mi ni ile msee. So Debra, nilikwambia usiwahi cheza na mimi. Ni sawa umechoma, lakini nayo mtoto wako hutawahi pata, hata ufanye nini, hutawahi pata. Saa hii hata haezi tembea mbele ya watu juu hiyo kitu yake nimeichukua nikaibandika hapa kwa uso. Na bado mtazidi kuhangaika nyinyi, maisha yenu yote mtazidi kuhangaika. Unawezaje choma nguo yangu ya ndani na nishakwambia kama unataka tu vizuri ukae vizuri. Mi nilikuwa nataka hii kesi iishe na niwaonyeshe biashara vile tutapiga, lakini na wao hawasaidiki. Yeye na brother yake wako na vichwa mang'aa, yaani vichwa zao ni vichwa ngumu, ni watu hauwezi wasaidia. Unajaribu kuwaonyesha biashara, lakini ni wale wasee, yani hata ndio maana naona tu wako tu maskini, maskini tu ni maskini, huwezi msaidia. Yaani huyu dem na huyu brother yake, nimejaribu niwasaidie hii kesi iishe na niwaonyeshe hii biashara, tupige biashara vile niliambia Gidi tutafanya, lakini ni watu hawasikiangi, na yeye hatatii. Utazidi kuhangaika maisha yako yote, sikudanganyi wewe mwanamke. Na bado brother yake na yeye bado anataka tu kunitandika. Nataka nimuonyeshe kitu hata wai sahau na mimi. Nilimwambia vizuri hata wai oa, na ni ukweli hiyo naye hata wai oa, sikudanganyi. Hamwezi nifanyisha hiyo ujinga. Yaani kila siku nakataa kufungua biashara yangu juu yenu. Mtazidi kuhangaika nyinyi maisha yenu yote. Na tutatafutana tu juu mlitaka hii kitu tupelekane hivyo. Niliwaambia vizuri hii kesi msarende. Bado mnanitia makarao. Hao makarao wenu hata hao mnawaitanga. Kila mtu atakuwa tu anakuja na muingiza box. Mi ni nani? Na mkicheza na mimi nyinyi, wewe na familia yako nyinyi wote, kila mtu atakuwa tu anaenda mmoja kwa mmoja.